Nataka kusimamia hapo.
Nisimamia hata kama nitia hapa.
Yeah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى: قد أصفى الله لكم المشارب ونفى عنكم المعايب، والحكمة تستقى من الكتاب والسنة، والجهل والغواية والضلالة تستقى مما سواهما. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Sheikh Muhammad ibn Saidi, Allah muhifadhi, katika moja ya hutuba zake alizungumza maneno ambayo ni qayima, maneno ambayo ni ya sawasawa, akisema qad asfa Allahu lakumul masharib, kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekusafishieni sehemu ya kunywea maji. Pale ambapo nyinyi mnaponywea maji, Allah tabaraka wa ta'ala amepasafisha. Wanafa ankumul ma'aib, na amekuondosheeni kasoro na aibu mahala hapo. Walhikmatu tustaqa min alkitabi was sunna, hekima, busara, usawasawa vinatolewa kwenye Qur'ani na Sunna. Waljahlu wadhalalatu walghiwayatu, ama ujinga na upotevu na uovu, tustaqa mimma siwahuma, vyenyewe hutolewa kwa isiyokuwa Qur'ani na Sunna. Ayuha nnasu ibadallah, kwa mazungumzo haya antaliqu bihadaratikum ash-sharifa Katika maneno haya nitaondoka na nyinyi katika mazungumzo haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Tambueni ya kwamba fi ahadi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana an-nas, katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam watu walikuwa yantasibuna ila al-islami al-haq, walikuwa wanajinasibisha katika Uislamu wa kweli. Wakanu ala manhajin wahid, na walikuwa katika mfumo mmoja wa dini. Fahum mutabi'una linnabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao wakawa ni wenye kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Fadinu alislam dinu alhaq, dini hii ya Kiislamu ni dini ya kweli. Wa huwa ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, nayo ndiyo ile ile dini ambayo aliyokuwa nayo aliyokuja nayo Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhi. Famin al-adillati allati tadullu ala wujubi ittiba'i sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wattiba'i salafi salih minha, na miongoni mwa dalili na ushahidi ambao unaoonesha ulazima wa Waislamu kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam na kuwafuata as-salafu salih, waja waliokuwa wema, ni hizi zifuatazo. Yaqulu Maula subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anasema, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah anasema, na yoyote yule mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na usawa, baada ya kubainikiwa na haki, na akaifuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamuelekeza huko ambako alikuelekea na tutakuja kumuingiza katika moto wa Jahannam. Wasaati masira, na ubaya wa mafikio ni Jahannam. Allah ndani ya aya hii anasema, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Njia ya waumini makusudio hapa ni njia waliokuwa nayo ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Allah pia anasema, anawaambia Mayahudi na Manasara na kila wale ambao hawatotaka na wala hawakoradhi kufuata mwenendo wa wale wale ambao wamemwamini Mtume alayhi salatu wasalam. Allah anasema ikiwa wataamini hawa mfano mlivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hakika watakuwa wameongoka. Kwa maana kuongoka kwa sawasawa ni watu kufuata mienendo waliokuwa nayo ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wama ana minal mushrikin. Sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu sallallahu alaihi wasallam ambayo ninawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio Uislamu, ndiyo dini ambayo nimekuja nayo mimi Muhammad alayhi salatu wasalam. Ninawaita watu katika njia hii kwa elimu, na ninawaita watu katika njia hii mimi Muhammadi na wale walionifuata.
Na waliomfuata wa mwanzo ni ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia Allah tabarak wa taala akasema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad alayhi salatu wasalam ni mjumbe wa Allah tabarak wa taala, na wale ambao wako pamoja na yeye ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wasusuavu sana kwa makafiri, pia ruhamau bainahum, ni wenye kuoneana huruma kati yao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema, wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Allah anasema wale waliotangulia wa mwanzo miongoni mwa muhajirina na ansar na wale wote waliowafuata kwa wema, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na amewaandalia mabustani ambayo chini yake panapita mito. Ndani ya aya hii Allah amewataja almuhajirin wal ansar, amewataja ni muhajirina na ansar, na hawakuwa hawa isipokuwa ni ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faanzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Ndani ya aya hii Allah akathibitisha ya kwamba ameteremsha utulivu kwa mtume wake na pia ameteremsha utulivu kwa wale ambao ni waumini, na hakuna waumini wa mwanzo isipokuwa ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahadhihi jumlatun min alayat, hizi ni sehemu katika aya ambazo zinazoonesha, zinazowajulisha waumini wa Kiislamu uwajibu na ulazima wa kufuata mwenendo wa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ambao ndiyo salafu salih, ndiyo waja wema. Kwa hakika faqad ikhtalafa kathirun min almuslimin watafarraqa fima bainahum, Waislamu wengi wameachana, wametofautiana na wamefarikiana wao kwa wao. Wa kullu firqa tufassiru an-nusus ala fahmiha, na kila kundi miongoni mwa makundi ya Waislamu linatafsiri dalili imma aya imma maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa ufahamu wake. Watadai anna fahmaha fahamun sahih, na kila kundi linadai ya kwamba ule ufahamu ambao lenyewe linaulingania ndiyo ufahamu sahihi. Idhan faman nattabi'uhu, ni nani tumfuate? Kwa sababu watu wamefarikiana na kila mmoja anadai yupo katika usawa, na kila mmoja anadai ya kwamba ule ufahamu anaouzungumzia ni ufahamu sahihi, na ndiyo ufahamu ambao unakusudiwa ndani ya Qur'an, na ndiyo ufahamu unaokusudiwa ndani ya sunnatu ya Muhammad Sayyidul Adnan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sisi Waislamu wa kweli tumfuate nani? Jawabu, hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ya Irbad ibn Sariya inakuonesha ni nani wa kumfuata. Aliposema Mtume alayhi salatu wasalam, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, hakika shani ilivyo, atakayeishi baada yangu muda mrefu atakuja kuona watu wametofautiana sana. Akiona hali hiyo, Mtume akasema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi Muhammad alayhi salatu wasalam, wa sunnati alkhulafai rashidin, Na shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, na ndiyo ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bali pia hadithi nyingine, baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuzungumza maneno mengi, akafikia kusema wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida, kwamba umma wangu wa Muhammad utatawanyika na kuparanganyika na kuachana mpaka yatafikia makundi 73, na yote haya makundi yataingia motoni isipokuwa kundi moja tu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ni wakina nani hawa ewe mjumbe wa Allah? Akasema, ma ana alayhi liyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakaloamua kuishi mfano nilivyoishi mimi Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zangu ridwanullahi ta'ala alayhim. Ayuha an-nasu ibadallah, akhtim lakum bidhikri بعض الآثار عن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم التي تدل على لزوم منهج السلف الصالح. Nitahitimisha mbele yenu hapa kuzitaja baadhi ya athar za masahaba na masalaf na wanawazuoni, riwaya na athari ambazo zinazokuonesha wewe Muislamu juu ya ulazima wa kuwafuata as-salafu salih, kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wote waliowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Nitahitimisha hotuba yangu ya mwanzo kuzimalizia hizi athar. Yaqulu sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, fuateni, ittabi'u, fuateni, wafuateni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, mfuateni Mtume alayhi salatu wasalam, fuateni Qur'an, fuateni mafundisho sahihi ya Mtume alayhi salatu wasalam, na fuateni yale ambayo walioyasema na kuyashikilia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Wala tabtadi'u, na wala msilete mambo mapya katika hii dini. Wala tabtadi'u, na wala msilete mambo mapya katika dini. Faqad kufitum, kwa hakika mmetoshelezewa, mna Qur'an na mna sunna, kwa maana ya kwamba sehemu yenu ya kunywea maji imekuwa ni safi. Allah tabaraka wa taala ameisafisha Qur'ani, ni chemchemu iliyokuwa safi. Sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam sahihi ni chemchemu iliyokuwa safi. Ufahamu wa masahaba ni chemchemu iliyokuwa safi. Anawaambia faqad kufitum, mmetoshelezewa nyinyi, hamna haja ya kuzusha mambo mapya katika hii dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال الإمام الأوزاعي رحمه الله تعالى، أكسيما الإمام الأوزاعي: اصبر نفسك على السنة وقف حيث وقف القوم وقل بما قالوا وكف عما كفوا عنه واسلك سبيل سلفك الصالح فإنه يسعك ما وسعهم. أنا سيما الإمام الأوزاعي: isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna, ilazimishe nafsi yako ifuate mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam, ifuate mwenendo wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqaum, na usimame pale ambapo wamesimama watu, kwa maana masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Waqul bima qalu, na useme yale ambayo wameyasema wao, yale ambayo wameyasema katika itikadi, wameyasema katika manhaji, wameyasema katika suluk, nawe pia yale yale uyashikilie na uyaseme.
Wakuffa amma anhu, wakuffa amma kafu anhu, na ujizuie kwa yale ambayo wao wamejizuia, yale mambo ya kuzusha katika dini, kuongeza vitu katika dini waliojizuia nayo, na wewe pia Muislamu jizuie nayo. Kisha akasema wasluk sabila salafika salih, ifuate njia ya masahaba, ifuate njia ya salafu salih, ikamatilie njia ya masalafu salih, waja wema hawa wa kwako, shikamana na njia yao. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika shani ilivyo inakutosheleza wewe yale ambayo wao yamewatosheleza. وقال الإمام ابن حجر العسقلاني الشافعي رحمة الله عليه، أكسيما الإمام ابن حجر رحمة الله عليه أنا سيما فالسعيد من تمسك بسلف الصالح واجتنب ما أحدثه الخلف. Mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye amepata saada, aliyepata starehe ni yule ambaye tamassaka, ameshikamana na mwenendo wa salafu salih, ameshikamana na mwenendo wa masahaba na akajiweka mbali na yale ambayo walioyazusha waliofuata. Wajitanaba ma ahdathahu alkhalaf, na akajiweka mbali na yale ambayo watu waliofuata wakayazusha. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya'i wa imamil mursalin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, qad asfa Allahu lakumul masharib wa nafa ankumul ma'ayib. Allah subhanahu wa ta'ala amekusafishieni mahala pa kunywea maji na amekuondosheeni aibu na kasoro. Walhikmatu tustaqa minal kitabi wa sunna, hekima na kufaulu na busara vinatolewa ndani ya Qur'ani na Sunna. Waljahlu walghiwayatu wadhalalatu tustaqa mimma siwahuma, ama ujinga na upotevu na mambo ya maasi na maovu yanatolewa kwa visivyokuwa hivi viwili. Katika hutuba yangu ya mwanzo nimezitaja dalili ambazo zinazoonesha uwajibu wa Waislamu kufuata manhajun nubuwa, minhajun nubuwa, kufuata mfumo aliyokuja nayo mtume na ashabuhu ridwanullahi ta'ala alayhim wa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu kufuata aya ndani ya Qur'an, na bali mtume alayhi salatu wasalam akaonesha ya kwamba huu umma huu, umma wake huu utagawanyika makundi 73. Yote haya makundi yataingia motoni isipokuwa kundi moja, ni lile ambalo litakaloishi mfano alivyoishi yeye mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo kuwalingania Waislamu na kuwaita juu ya kushikamana na mfumo wa masahaba ni najah, ni kufaulu. Na watu kutokuzungumzia kadhia hii ya Waislamu kushikamana na manhaju salaf ni kuwafanyia khiana, ni kuwafanyia khiana Waislamu. Ayuha almu'minun ibadallah, enyi waumini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fada'watu salafia, dawa hii ya ahli sunna, dawa hii ya salafia, dawa hii ya ahlul hadith inawalingania watu katika tauhid, inawalingania watu kwenda kumpokesha Allah katika ibada, na inawalingania watu waachane na ushirikina na wamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ndiyo da'wa ya manabii na mitume wote alayhi wassalam.
Na vile vile dawa hii inawalingania Waislamu juu ya kushikamana na kukifanyia kazi kitabu cha Allah, nayo ni Qur'an, na kuifanyia kazi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imtithalan li amri Allah tabarak wa taala. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kwa ajili ya kuifanyia kazi aya hii, dawa ya ahlu sunna, dawa ya salafia inakulinganieni nyinyi Waislamu, inakuiteni nyinyi Waislamu kwamba mkifanyie kazi kitabu cha Allah, muifanyie kazi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali pia dawa hii inawalingania watu biwuduhin wa bayan, inawawekea watu mambo yao wazi, wanakijua kilichokuwa kibovu na wanakijua kilichokuwa sahihi. Dawa ya ahli sunna la mudahana wala mujamala, alhaqu alwadih, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hakuna kupakana mafuta wala kulegezana, haki ni moja tu, atakayetaka afuate na yule ambaye hataki basi atakufuru. Dawa yao ni bayina, dawa yao iko wazi, wanatoa kwa kutegemea Qur'ani ya Allah, maneno ya Allah, wanategemea sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, wanategemea ufahamu wa masahaba, tofauti na makundi mengine, tofauti na walinganizi wengine. Wanatanguliza akili zao na pia wanatanguliza maslahi ya nafsi zao. Wamewaona matajiri, wamewaona watu waliowapa wadhifa mahala hapo, basi wanafikia kupindisha haki. Dawa ya Ahlus Sunna haiko hivyo. Dawa ya Ahlus Sunna inawabainishia watu kwamba jambo hili ni halali, qala Allah wa qala ar-rasul wa qala sahaba. Jambo hili ni haram, qala Allah wa qala ar-rasul wa qala sahaba, na wala hakuna mudahana. Na pia dawa hii ya Ahlus Sunna yuharibu al-bid'a. Dawa hii ya Ahlus Sunna inapiga vita sana mambo ya bid'a. Kila jambo ambalo la bid'a, dawa hii ya Ahlus Sunna inapiga vita. Kwa hiyo yule ambaye yuridu an yantasiba ila hadha almanhaj almubarak, yoyote yule mlinganizi anayetaka kushikamana na dawa hii ya sawasawa, dawa ya ahli sunna, manhaju salaf, anatakikana awapige vita watu wa bid'a. Sawasawa itakuwa kwa maandishi, sawasawa itakuwa kwa maneno, sawasawa itakuwa kwa vitendo, lakini awapige vita watu wa bid'a. Kwa maana aipige vita bid'a, na hii bid'a sawasawa itakuwa ni bid'atun mukaffira, na sawasawa itakuwa ni bid'atun mufassiqa, sawasawa ni bid'a ambayo inawadumbukiza watu katika ukafiri, na ni sawasawa bid'a hiyo inawadumbukiza watu katika ufasik. Dawa ya Ahlus Sunna inawapiga vita, inaupiga vita bid'a sampuli hii. Bali vile vile dawa hii inajiweka mbali na mubtadia, na kila yule ambaye ni mzushi, kila yule ambaye amezusha jambo katika dini, na kila yule ambaye anayewasaidia watu ambao ni wazushi, dawa hii iko mbali naye. Na ushahidi wa hilo ni kisa cha Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alipoijiwa na Yahya ibn Ya'mar na mwenzake Humaidu ibn Abdurrahman al-Himyari, baada ya kudhihiri katika mji wa Basra watu ambao waliokuwa wanapinga qadar, wakakutana na Abdullah ibn Umar katika Makkah al-Mukarrama. Walipomuelezea Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar akawaambia haya maneno qayima, maneno ya sawasawa ambayo anatakiwa yasikilize kila yule ambaye anayewafanyia mudahana watu wa bid'a, anayewapaka mafuta watu wa bid'a kwa kuhofia maslahi ya nafsi yake. Sikiliza maneno ya sahaba Jalil na upime, je, maneno ya sahaba huyu na maslahi ambayo wewe unayoyaona ni kipi cha kutangulizwa mbele ya umma huu? Qala radiyallahu anhu, akasema fa idha laqitum haula, Pindi mtakapokutana na hao watu huko Basra, fa akhbirhum, waambieni anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, waambieni mimi Abdullah ibn Umar niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, radiyallahu anhu wa ardahu. Anawaambia haya maneno ya kwamba mnendeni mkawaambie kwamba kwa kuwa nyinyi mmezusha jambo jipya katika dini, mmezusha bid'a katika hii dini, mimi sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam niko mbali na nyinyi, bali na nyinyi pia mpo mbali na mimi. Katika makundi yanayotakiwa yapigwe vita katika mji huu wa Burundi, katika watu wanatakiwa wasemwe katika manabir, katika mimbari hizi, katika watu wanatakiwa wabainishwe katika durus, katika masomo ya watu, ni kundi linaloitwa takfiri, kundi ambalo limekuja na hamasa kubwa ya kuwakufurisha Waislamu na kuwaambia kukaa katika hizi nchi ni ukafiri. Watu hawa, ayuha duat, enyi walinganizi, mkiwaacha hawa sayakunu lahum shauka, mkiwaacha watu hawa mkawa mnawaogopa kwa sababu ni watoto wa mjini, mkashindwa kuwabainishia Waislamu wasiojua, mtakuja kuzusha zaazaa na balbala katika miji kama hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikirimu ya kuwa na Waislamu ambao wanajifahamu na kujitambua. Kundi kama hili ambalo linakaa chumbani na kuangalia video za Abudurogo na kupata hamasa, hali ya kuwa hawajui hata shurutu wudhu, watu ambao hawatojua akida yao sahihi hawaijui, watu ambao wanavaa maisibali, watu ambao wanaokata ndevu zao. Watu hawa mkiwaacha kwa kuangalia matelevisheni ya Abudurogo chumbani, watakuja kuwahamasisha na kuwaharibu vijana wa Kiislamu. Hii ni kazi ya maduati, kila wale wanaolingania dawa salafia, kila wale wanaolingania dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawatahadharishe Waislamu na fikra kama hii. Dawa ya Ahlus Sunna inajiweka mbali na kila mubtadia, kwa maana ya kwamba ukijipandikiza katika safu ya dawa ya Ahlus Sunna biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini ya Allah, utakuja kubainika ya kwamba manhaji yako sio manhaji ya sawa. Ukijipandikiza ukajiingiza ndani na kuonekana wewe ni minhum, ni miongoni mwao. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin fa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Ukidanganywa, ukijidanganya ya kwamba wewe watu hawakujui, lakini tu yauma min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhehesha. Watu watakujua kwamba wewe sio min ahli sunna, bali wewe ni katika watu unaowapaka mafuta watu wa bid'a, na unakaa pamoja na watu wazushi, na hali ya kuwa dawa ambayo umeishikilia imejiweka mbali kabisa na mambo ya bid'a. Ndugu zangu, yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Kwa hakika kubainisha hali za watu wa bid'a, watu wa fikra za kitakfiri, watu wenye fikra za kishia, watu wenye fikra za kikadiani na kadiria, watu wenye fikra za kiikhwan almuslimin, hakika kubainisha hali zao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kuwatahadharisha watu kutokamana na wao, wajibun biittifaqi almuslimin, hili ni jambo la wajibu kwa makubaliano ya Waislamu wote. Na ushahidi wao kila lilimami Ahmada ibn Hanbali rahmatullahi alayhi. Alimamu Ahmadi aliambiwa na kuulizwa siku moja, arrajulu yusalli wa yasumu wa ya'takif ahabbu ilayka au yatakallamu an ahli albid'a fi ahli albid'a? Ewe imamu ahli sunna, mtu anaswali, kazi yake ni kuswali tu na anachunga ibada zake za swala, Wayasumu, na anafunga, anajihifadhi na funga za sunna na funga za faradhi. Wayatakif, na anakaa itikafu. Mtu huyu anapendeza sana kwako wewe, au anayependeza kwako wewe ni mtu ambaye anayewabainisha watu wa bid'a? Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi, hadha yusalli wa yasumu wa ya'takif fa inma huwa li nafsihi, hakika huyu anaswali na anafunga na anakaa itikafu, hii ni manufaa ya nafsi yake yeye, ananufaika yeye, anajitengeneza yeye mwenyewe nafsi yake. Amma alladhi yatakallamu fi ahli albid'a, ama yule ambaye anayewasema watu wazushi, watu ambao wanaochanganyikana na watu wazushi, watu ambao wanawasapoti watu wazushi, ama yule ambaye anayewatahadharisha na kuwasema, fa innama huwa lilmuslimin au hiya lilmuslimin wa hadha afdalu, huyu anawanufaisha Waislamu na huyu ndiye mbora zaidi ninayempenda mimi alimamu Ahmad rahmatullahi alayhi. Ayuha almu'minun, enyi Waislamu, nasaha zangu mimi za mwisho katika ukufi fi hadhihi alminassa, dawa ya ahlus sunnah wal jamaa, da'watu salafia, lau watu wa Burundi wataikamata wakaiuma kwa magego yao na wakamuomba msaada Mola wao, wanaume na wanawake, vijana kwa wazee, wakasema ya kwamba tunainusuru da'wa salafia, tunawanusuru wale ambao wamesimama na da'wa salafia. Wallahi alladhi la ilaha ghairuh, namuapia yule ambaye hakuna mola muabudiwa zaidi yake, mtaiona nuru ya Uislamu itakayokuwa imeenea katika nyumba zenu. Kwa maana da'wa hii imejengeka na misingi alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni da'wa ambayo ni naqiyatan safia, da'wa ambayo ni sawa, ni safi aliyoiacha Mtume alayhi salatu wasalam, da'wa ambayo ni bayana, iko wazi, inawabainishia watu dogo na kubwa, na ni da'wa ambayo imejikita katika jambo la kusoma, la kuondosha ujinga katika nafsi zetu, la kuondosha ujinga katika familia zetu. Na lau watu wa Burundi na duniani kote, lau wataiacha dawa hii na wakaipa nyongo, kwa maana ya kwamba wakaipuuzia, wakawa hawana thamani nayo, na wakaanza kuipa majina mengi kwamba hawa ni watoto wa mfalme Fahadi au ni watoto wa mfalme wa Saudi Arabia, au kwamba hawa ni wafanyakazi au ni watumishi wa Marekani, au hawa ni watoto ambao wanatokamana na rais wa Nigeria. Watu wakaanza kuipinga na kuipa maneno mabaya kwamba hawa ni mawahabi. Wallahi alladhi la ilaha ghairuh, namwapia pia Allah subhanahu wa ta'ala, halak halak, maangamivu yatapatikana, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuhifadhini katika nchi yenu hii ya Burundi. Hakuna bid'a kama za kwetu, hakuna mambo mabaya makubwa makubwa kama ya kwetu. Kwa nini msihifadhi uhuru na raha mliokuwa nayo hii ya Uislamu wa sawasawa, na mkaachana na mambo ya kisiasa? Muelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina mama wamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakina baba wamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakaachana na mambo ya kidunia, wamuelekee Mola wao, walie usiku, wamtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala, awafundishe hii dini ya sawa, awafundishe hii manhajul haq, na kila watu washari wabainishwe, kila watu waovu, kila watu waovu wabainishwe. Na haya mambo sio mambo ambayo mtakayokuwa mmeyaanza nyinyi, bali wameanza ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umar anawaambia hawa, nendeni mkawaambie watu wa Basra hao kwamba mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, bali nyinyi mnafahamu wazi kabisa. Katika kipindi cha Mtume alayhi salatu wasalam, thalathatu alladhina khulifu, watu watatu ambao waliobaki nyuma hawakwenda katika vita miongoni mwa vita. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaadhibu?
Aliwatenga, pakawa hakuna salamu, hakuna kuwasalimia, hakuna kununua, hakuna kuuza. Masahaba waliishi katika hali ya dhiki sana hao watatu, kwa sababu wamefanya jambo la mukhalafa. Nanyi pia mnafahamu ya kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim waliambiwa wakae katika jabali, wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kilichofuata katika vita vya Uhud? Kwa hiyo sisi kukhalifu manhaji hii, tukaiacha njia hii ambayo tumesafishiwa sisi. Qur'ani sisi imesafishwa, ni safi. Sunna za Mtume alayhi salatu wasalam ni safi. Kuziacha hizi ni wazi kabisa maangamivu lazima yatupate. Ndugu zangu, namuomba Allah tabaraka wa taala katika kisimamo hichi atambue zaidi na zaidi na zaidi, hali ya kuwa na yakini ya kwamba anatambua ya kwamba mimi nimewafikishieni watu wa Burundi ya kwamba dawa itakayonusuruni nyinyi ni dawa tu salafia, na watu wawe wa kweli, wasiwafanyie khiana Waislamu, wabainishieni Waislamu jambo la sawa, na wala msiangalie lawama ya mwenye kulaumu, na wala msimwangalie fulani au allan. Mwelekeeni Mola wenu tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia ya kwamba nimewaambieni katika nukta hii, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala alla yaj'ala kalami hadha ramadan fil a'mal. Allah subhanahu wa ta'ala mjana muomba asiajalie maneno haya ya kwangu yakawa yametupwa katika majivu, bali namuomba Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya yaweze kuamsha nyoyo za watu ambao zimesinzia. Maneno haya namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aamshe akili za watu ambao walikuwa hawajui, wafahamu dini yao ya kisawasawa. Namuomba Allah tabarak wa taala atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu na ndugu zetu na mashekhe zetu. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu katika njia sawasawa. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa atufishe hali ya kuwa ni waislamu wa sawasawa. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.